Vita, oh vita, vita.
Mkwe.
Huku agono wenyu.
Ale.
Ale ale.
Za siku milimo.
Swanu ilibaho.
Eya.
Nyenye.
Swano.
Milimo.
Ilibo swano.
Ndio.
Karibu sana. Nashukuru sana. Karibu sana, niseme kwa mara ya pili. Nimefurahi sana kwa sababu ndio serikali yetu inafanya vitu kwa wakati, kwamba haibabaishi. Kila linapotokea jambo fulani, basi wao wanakuwa ni wepesi wa kufanya mambo kama haya hapa.
Mbona waula uli hai?
Amna nini bado.
Ilibaha. Ah, swa.
Alafu nimesikia tu kwamba yeye ndio ulipeleka barua kwa yule binti.
Mimi ndio nilipeleka.
Kiukweli, kwa kifupi, hapa kijijini kumekuwa kuna machafuko ya hali ya juu, na taifa letu la Tanzania hatujazoea hali kama hiyo hapa. Tumezoea hali ya utulivu, hatujazoea kwamba watu wanakuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, wametekwa huku, wamefanya vipi. Hapana, kwa sababu ni nchi ambayo ina amani kupitia rais wetu. Sasa nadhani kama uliwasikia hapa, kuna binti amepotea katika kijiji hiki hapa katika mazingira ya kutatanisha.
Sasa unajua anapokaa huyo kijana?
Yule kijana alikuwa anakaa mtaani kwetu. Alihamia pale pale mtaani kwetu. Sasa wakati alipokuja kuposa kule akakataliwa, ikabidi aondoke aende mjini.
Unajua toka yule binti amepotea, kiukweli tumekuwa hatuna amani. Hakuna maelewano kati ya familia yetu sisi na familia ya yule binti.
Ndio.
Sasa mambo yamekuwa ni mengi, yani mpaka kuna muda tunawaza labda huenda yule kijana ndo kaondoka na yule binti.
Yule binti ilikuwa ni kipenzi cha watu, maana kila mmoja alikuwa anampenda sana yule binti kulingana na ukarimu wake, utaratibu wake. Umeona? Sasa kulingana na yale yaliyotokea, imekuwa tafalani kwamba mambo yamekuwa ni mengi hatuelewi.
Naam, mimi nimekusikia mwenyekiti, na niseme tu ujio wetu kwenu sisi ni kutaka kumaliza hili tatizo, maana tumelisikia na tumelipokea, ila tu cha kuomba kutoka kwako ni ushirikiano wenu nyinyi na wananchi wako.
Yule kijana naweza nikasema sio kweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliondoka pale analalamika. Umeona? Analalamika. Yeye kakataliwa, alafu sasa mnapokuja kusema eti na nini ndiye aliyemchukua yeye, sielewi kama itakuwa ni kweli.
Yaani katika tu kuhisihisi, sio kama baba tunajua moja kwa moja, ni katika tu kuhisihisi.
Ndio katika kuhisihisi, lakini mimi siwezi kunani kumkatalia, lakini naye ni bwanadamu vile vile. Kwa sababu gani unaweza ukamkatalia ukasema hakufanya yeye, kumbe kafanya yeye?
Na kama kuna jambo lolote linalojiendeleza, labda kama kuna vijana wanaingiza mikono yao kupitia mchezo, yataisha tu, mambo madogo. Kibiti huko wametulia. Hapa vitu vidogo hivi tunamaliza mwenyekiti, haina shida. Cha msingi tu ni kupata ushirikiano wenu, kuwepo karibu, kuangalia ni jinsi gani tunafanya mambo yana.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Swala la ushirikiano niseme labda liko ndani ya uwezo wangu mimi, kwa sababu mimi na wanakijiji tuko tayari kulifanya hili jambo, kushirikiana nyie ili twende sawa, mradi kulifanikisha hili jambo, tuhakikishe kwamba hali ya kijiji changu inakaa salama na bila kuwa matatizo yoyote.
Sawa sawa. Sina shida.
Nashukuru sana kiongozi wangu, karibu sana.
Ale.
Ale chokiona kanya.
Ale.
Ale siku inje.
Ale.
Ale.
Jua kali, mvua hakuna. Hivi unategemea nini? Mwaka huu, mwaka wetu.
Lakini
Usipoangalia, tutaenda chini ya ardhi mmoja baada ya mwingine.
ila kweli rafiki yangu,
Na hapa tuseme sasa viongozi wakija, hapa tunabimba. Shaona? Hali yenyewe hii viongozi watapata kula? Hawezi kupata kula.
tutakula tu hivyo hivyo kwa nguvu, kwa shida.
Njia za kupita tunashindwa. Cheki tunapobu.
Mama,
Abe.
mama yuko wapi?
Kapata dharura kidogo.
Mzee,
Na
unajua kwa nini uko hapa?
mimi sijui.
Unajua kitu gani kinachoendelea mtaani hapa?
Sijui kinachoendelea mtaani.
Unajua eh? Sasa Mnamo tarehe 28 ya mwezi wa pili, wewe ulipeleka barua katika familia huyu mkubwa. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli nilipeleka.
Yule aliyompelekea barua unamfahamu?
Yule bwana simfahamu kwa undani zaidi. Yule bwana namfahamu kwa sababu tulikuwa tunakaa naye katika mtaa wetu mmoja.
Ndio ulikuwa unamfahamu kwa hivyo.
Kwa hivyo.
Tangu siku ile bwana harusi alikuwa sijui amtaki, sijui vipi. Hivi kweli jamani, masuala ya ndoa atakuwepo? Ndugu zangu, naombeni mnisaidie kwanza. Amna hapa wewe unatuficha. Yule ni rafiki yako kipenzi.
Nawaficha kitu gani? Mimi hakuna chochote ambacho ameniambia. Yaani yule rafiki yangu wa damu, lakini yani kuna muda da, yani sijui niwaambieje. Yaani ametoka mjini hadi zawadi kaniletea, lakini kuhusu masuala sijui ya ndoa hadi ameondoka amemwacha mume, hajaniambia, yani hajanipa, yani hajaniambia chochote.
Ndugu yetu ndo kakimbia hivi hivi. Olana wetu. Itakuwaje sasa?
Unawezaje kupeleka barua ya mtu ambaye usimfahamu kwamba ametoka wapi hivi na maisha yake na familia yake?
Yule kijana namjua kwa sababu alihamia mtaani kwetu. Katika tembea tembea zake akanani akamwona mchumba. Kumuona mchumba akatafuta nani mtu mwenye busara, akaniona mimi mzee, kanipa ile barua nikaipeleka kule. Mimi kwa busara yangu, kwa kujua huyu kijana kahamia hapa mtaani na tunaishi naye, basi nikatumia ile busara nipeleke ile barua kule kwa nani ya uchumba. Sasa leo hii unaponiambia eti oh, hapo unajua nani, unajua kilichokuleta hapa kitu gani? Mimi sijui hata kinachoendelea huko. Mimi nilichopeleka kule ni barua, na kilichoendelea huko mbele ya safari yao mimi sijui.
Sawa. Sasa wewe unaweza kuondoka.
Nashukuru, asante.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Angekuwa hataki kama kuolewa, angekataa. Hata wazazi wake wasingekuwa na hemwa hemwa ya kutoa mavitu, mara mimchele, mara minini, mara sikapa wazazi wake gharama kama angekuwa mtaki mwanaume yule. Unadhani inakuwaje sasa?
Yeye kakwambia mtaki.
Sijui niwaambie.
Ehe, shogangu.
Juzi nilivyoenda kule, nienda kule kukata kuni Simbani. Nimemkuta wala
Umemkuta?
Ila nimemkuta amefungwa.
Sasa mbona hujaenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti?
Mimi nimeogopa kesi, sitaki ushahidi.
Wewe kuna kitu unatuficha wewe.
Mama, umemsikia?
Nimesikia.
Sasa hili jambo halifai kuongea tukiwa watu wawili au tukiwa watu wangapi. Nilikuwa nakuhitaji wewe na mumeo pamoja na yule kijana ambaye alikuwa anahitaji kuja kuoa kwako katika familia yako. Tukutane hapa kesho asubuhi ili tuwazungumze kwa mapana zaidi. Asante sana. Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Haya, karibu sana.
Haya.
Jitahidini kwa hii.
Haya, najitahidi.
Mama! Mama!
Mke wangu, mimi nimewaza kitu kimoja nikasema niweze kukushirikisha leo.
Abe mume wangu. Kitu gani mume wangu?
Kwa sababu ukiangalia hali ya hapa kijijini imekuwa ngumu sana kimaisha.
Ni kweli.
Sasa lengo langu nilikuwa nataka tushauriane kuhusu swala la biashara, ni biashara gani ambayo tunaweza tukafanya tukaonekana na hii hali hapa kijijini, kwa sababu hali imekuwa ngumu sana mke wangu. Wewe hilo hali unalionaje?
Sasa mume wangu,
Ndiyo.
au tuuze haya mazao ambayo tumeyavuna?
Kwa nini tusiuze yule ng'ombe mmoja yule ambaye anatoa maziwa tukapata hela mtaji wa kufanya biashara?
We! Hey! Umuuza afu mi maziwa nitapata wapi?
Mwenyekiti.
Kuna nini? Tulia. Afande, kuna nini? Kuna nini afande? Kuna nini afande? Tulia, afande kwanza tulia. Kuna nini? Tulia. Tulia. Afande, niambie kwanza shida nini?
Tulia.
Nini? Tulia bwana mdogo. Afande unaniumiza bwana. Tulia. Afande unaniumiza bwana.
Tulia.
Tulia. Kuna shida gani? Tulia.
Mwenyekiti, kuna nini?
Afande, kuna nini jamani?
Tulia, tulia.
Kuna shida
Kwani kuna nini?
Tulia.
gani afande?
Kaa chini, tulia, tulia.
Tatizo nini afande?
Mchukua biharusi sio hapa biharusi yako.
Biharusi gani huyu?
Huyu ni nani?
Mwenyekiti, nimekwambia sio huyu. Mke wangu ni mweupe mrefu kabisa.
Kwa hiyo huyu ni mweusi.
Mwenyekiti achanganya, sio huyu bwana.
Bwana mdogo, maneno ya kuambiwa changanya na akili zako mwenyewe.
Nimeshakwambia sio huyu bwana.
Changanya kijana wewe. Sio ni nani?
Mwenyekiti, kwani kuna shida gani? Umenitoa ndani afu umempeleka mtu wangu.
Bibi, subiri, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Shida ni nini kwani?
Ngoja. Mimi sinajua kama mwenyekiti.
Shida ni nini?
Basi afande.
Nitakuumiza dogo. Mafunzo yangu ni makubwa. Nimesomea Cuba mafunzo.
Afande ushanipiga sana afande.
Ni kuvunja viungo na kuua. Tembea.
Afande.
Tembea twende mdogo wangu.
Afande ushanipiga sana afande.
Nasema tembea twende kistaarabu tu. Au nataka umie.
Naenda afande. Hapana afande.
Mimi kukujua sio tatizo.
Wewe ufai kunikunja hivi. Hebu subiri kwanza. Nimekuja kwa nini?
Umenitoa kwenye starehe zangu huko ndani umemchukua.
Sasa nisubiri kwanza nikueleze nini kilichotokea, afu nakuja sasa. Kama dakika mbili subiri nakuja sasa hivi.
Mimi hata sikuelewi kabisa, ni sikuelewi.
Unampiga mwenyekiti?
Sikuelewi hapa. Kwenye starehe hamna mwenyekiti wala nini. Yaani shida, yani hata sielewi siku imekuwaje kwangu. Yaani nipo kwenye starehe zangu, jamani, mtu wangu kachukuliwa jamani. Ninafanya nini hapa?
Sikiliza basi afande.
Nitakuumiza dogo. Mafunzo yangu ni makubwa. Nimesomea Cuba mafunzo.
Afande ushanipiga sana afande.
Ni kuvunja viungo na kuua. Tembea.
Afande.
Tembea twende mdogo wangu.
Afande ushanipiga sana afande.
Nasema tembea twende kistaarabu tu.
Naenda. Afande kuna nini afande?
Tulia, tulia mdogo wangu.
Afande.
Tulia.
Afande.
Unataka kusemaje?
Afande kuna nini?
Inuka juu.
Afande, afande kuna nini?
Inuka. Unataka sana. Unataka kumia? Unataka kumia?
Hapana afande.
Simama, simama.
Sikiliza basi afande.
Tulia, simama. Unataka kumia dogo?
Afande unaniumiza afande.
Tulia, simama. Unataka kumia dogo?
Ndugu yangu.
Vipi?
Safi ndugu yangu.
Mbona imekuwa adimu sana kiasi hiki rafiki yangu?
Wewe acha tu ndugu yangu. Kwanza nikutangulize pole sana kwa aliyokukuta. Na siku mbili tatu hizi usione kimya. Nilikuwa niko lesi kabisa ndugu yangu. Si unajua kibanda changu kile walivamia wakawa wameiba. Kwa hiyo ndio maana sijaonekana kabisa kwenye tatizo lako.
Mimi nimekutana na jambo ambalo sikutegemea kabisa maishani mwangu. Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Wewe ndio mtu wa pekee ambao nikutegemea katika mateso yangu, utakuwa msaada kabisa. Na wewe ndio tegemezi langu ambao nitegemea kwamba katika hili utakuwa mstari wa mbele.
Ni kweli ndugu yangu. Kwanza nitangulize samahani sana kwa kushindwa kuwa karibu yako kwa muda huu. Lakini hujui tu, sio wewe, hata mimi nilikuwa na majanga ndugu yangu. Si unajua naishi kwa kutegemea saluni bosi wangu. Kibanda changu kile walivunja wakaiba kila kitu. Na huku kimya wangu ni kwa sababu nilikuwa napigania kesi yangu angalau nijue ni nani amechukua vitu vyangu. Hakuna majibu niliyopata wala sijui hata imekuwaje. Ndio maana hukuniona rafiki yangu.
Nimetoka kijiji cha pili hapo Simbani. Nikaelekezwa kuna mtaalamu. Nimeenda kumpata huyo mganga shoga yangu. Huyo sio mganga bali ni mchawi.
Mchawi?
Kabisa nakwambia. Kaniambia nitafute 60,000 tu. Shoga yangu. Nikamwambia kweli? Akaniambia na kuhakikishia. Nimempa 30,000. Nikawaza 30,000 naipata wapi? Hapa ngoma kwa Hajira. Imekuja waka waka mpaka nimefika kwa Hajira, nigaie 30,000 nikatimize ahadi yangu. Mmoja baada ya mwingine nataka kumdondosha.
Mwanzo nilidhani kwamba ndoa ni baraka, lakini kwangu imekuwa ni mikosi. Na najuta kulianzisha swala hili. Moyo wangu unaumia sana sana. Nimepoteza muda, nimepoteza mali, nimepoteza hata uaminifu kwa watu tena.
Unajua hata mimi nikijaribu kutafakari hili swala sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kwa sababu nachojaribu kujiuliza ni kwamba hiki kijiji ni kidogo sana. Haya mambo yametoka wapi? Na kwa nini kwako tu rafiki yangu? Haijawahi kutokea kwa mtu yoyote. Aisee, inaniumiza.
Nashindwa kuelewa, hivi huyu binti kama alikuwa na mwanaume mwingine, kwa nini asingeniambia? Mimi ningejua la kufanya tu, mbona kuna wanawake wengine wengi? Lakini kama sio yeye tena, ni nani kafanya jambo hili kunifitinisha na watu?
Naomba nisaidie shoga yangu, nisaidie. Unajua mume wangu mzee Kasian ni mtu wa kupotezea. Amehangaika sana, amehangaika sana mpaka sasa hivi ameshapotezea. Ila mimi nikiwa kama ni mama linanigusa aje.
Huwezi kukosa kunipa hiyo 30,000. Maana kule aliniambia 60,000. Nimetoa 30,000, bado 30,000 tu. Hajira.
Mama, sikia nikwambie mama, hiyo pesa unaoitaka mimi sasa hivi sina, afu kiangalia biashara yangu ngumu, nakopesha watu, kila nayemfuata ananiambia hana sasa hivi.
Hajira shoga yangu, mimi nitakurudishia. Nitajitahidi hata kuuza vitu vyangu vya ndani. Ukweli kabisa, ukweli wa Mwenyezi Mungu. Linaniumiza. Hajira, hebu angalia ingelikuwa ndo wewe. Kweli ni bebe, ni bebe Hajira. Naumia.
Nikutoe hofu tu. Kila jambo linalotokea Mwenyezi Mungu anakuwa ameshalipanga kabla ya kutokea. Cha kufanya ni kuwa na subra na kuendelea kujua kwamba ni kiasi gani tunaweza tukatafuta tukampata mtoto wa watu ambaye amekuwa kikwazo.
Na hicho ndio kinachoniumiza kwa sababu yule mzee ameshakuwa matatizo kabisa. Yaani ugomvi ni ugomvi. Naomba unisaidie. Wewe ndio rafiki yangu wa pekee na kutegemea. Na ndio maana hata nilipofika hapa, mtu wa kwanza kumueleza jambo langu ulikuwa ni wewe. Nakutegemea sana Sharaiza.
Wallahi ondoa shaka katika hili rafiki yangu. Nipo na wewe bega kwa bega. Nadhani unafahamu sisi ni marafiki toka tukiwa wadogo.
Haswa.
Siwezi kukutupa mkono kwenye hili swala. Na unajua tu ni kiasi gani mimi mwenyewe nitakuwa najisikia. Tumepanga sherehe ikaenda vizuri. Kwa nini kwenye tatizo nikukimbie?
Nina uwezo wa kuuza kila kitu ndani na nitakurudishia pesa yako.
Nikipata nitakupa.
Utanipa lini? Nene natakiwa leo Hajira.
Hata kesho au siku nyingine, lakini kwa leo sina.
Wewe wakukosa kunipa mie 30,000 wewe shoga yangu.
Kila ninayemkopa
Siwezi.
Basi sawa shehe wangu.
Pole sana rafiki yangu.
Asante sana.
Ikiwezekana hata kwa kupigana, kwa nini tutapambania mpaka tutajua huyu mtoto wa watu yuko sehemu gani.
Hilo ndo kubwa zaidi.
Pole sana.
Asante.
kwa ndo naenda kuua kabisa.
Naenda.
Sasa afande, mume wangu amechukuliwa amepelekwa kituoni. Natoka amepelekwa kituoni, yani kila siku nakuja kituoni simuoni. Sijawahi kupata nafasi ya kuonana naye. Yani sielewi tatizo ni nini yani.
Hii swala kutokea kijijini kwenu ni swala la hatari sana, la mtu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo sisi serikali kama serikali tupo kwenye uchunguzi, tunafanya uchunguzi ili kusudi tutengeneze jambo liwe zuri. Kwa hiyo unavyomuona mumeo kakamatwa, sio kwamba kamatwa kwa nia mbaya, kwa sababu ya kufanya uchunguzi, kutengeneza mambo yawe sawa. Maana serikali haina ubaya na wananchi. Serikali inajenga, inatengeneza, serikali inalinda wananchi. Kwa hiyo ukiona kama hivi mtu kachukuliwa ni kwa usalama, sio kwa ubaya. Tengenezwa jambo, nafanya uchunguzi, ikibainika hajahusika basi haina ubaya, lakini ikibainika kama kahusika ataenda sehemu inayotakiwa. Serikali inatenda haki kwa kila mtu.
Na kwenye huo uchunguzi mnahisi mimi nitaishije labda yani kwa muda ambao mnafanya uchunguzi? Namtegemea yeye.
Yaani ni swala la kujituliza kwa muda kidogo, maana hili jambo lipo kwenye utata kidogo. Maana sisi serikali hatuna mambo ya kupindisha.
Shogangu, haya niambie mpendo wangu, nakuona una hema hema. Ulimi unakuning'inia mpendo wangu, unatoka na wapi mbio hizo dada?
Shoga, acha shoga yangu, nakimbia jua hili kali shoga yangu.
Wapi mpendo wangu? Eh? Nimetoka hapo kijiji cha pili Simbani.
Ndio. Shoga, kuna dada mmoja kaniambia hapo kuna mganga hapo Simbani.
Eh.
Na huyo baba sio mganga bali ni mchawi.
Ndio.
Shoga yangu, nilivyotoka hapo nimeenda nimemkuta yule baba. Kaniambia nifanye juu chini nitafute hiyo pesa 60,000 tu. Nimehangaika shoga yangu, nimepata 30,000, nimemkabidhi. Kaniambia kama nahitaji kufanikiwa nikatafute 30,000 nyingine nimpe. Shoga, mimi nimetoka hapo mpaka kwa Hajira. Nilivyofika pale Hajira kumwambia sinajua mfanya biashara mzuri.
Ndio.
Nilivyomwambia Hajira, Hajira kanitolea nje. Kila nikimwambia sijui biashara mbaya, sijui kitu gani, sijui kitu gani.
Hakukupa?
Hajira mwenzio, unavyojua jamani, Hajira kakataa kata kata. Nikaondoka mbio nyumbani. Fika nyumbani nimebeba godoro langu. Nikasema sasa hili godoro napeleka wapi kuuza sasa hivi?
Ndio.
Nimelitupa ndani. Nimetoka mbio nikawaza, mbona na mashoga wengi? Nimekuja kwako ndio mbio kufika hapa shoga yangu. Nipe 30,000 tu nipeleke.
Kuna chochote unachoweza kutueleza kuhusiana na jambo hili?
Sijui chochote. Sijui.
Wewe mtoto, wewe unajua. Tena unajua, nakwambia unajua. Unajua kila kitu kwa sababu wewe ndio ulikuwa unalombosa mwali pale. Wino wino wote umemweka wewe. Leo kuniambia wewe hujui kwa nini?
Na mganga amenihakikishia mmoja baada ya mwingine alioshiriki lile tukio. Kila mtu kila kukicha kufa mmoja ya mwingine.
Ukaue.
Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Lazima niue shoga yangu mwaka huu.
Alafu unanitolea macho mwenyekiti mwenyewe unakaa kimya tu. Unamwangalia huyu, unamwona nzuri sana au? Huyu mtoto mbaya huyu. Sikiliza mwenyekiti. Mimi hapa kuongea kidugudugu hapa naona unaelekezana macho tu hapa, macho laini laini. Mimi sitaki ujinga kama huo, nasema hivyo.
Mzee,
Mimi nimekuja hapa na nataka mtoto wangu.
Unaenda kuua mpendwa?
Nipe 30,000 nipeleke shoga yangu.
Hapana. Huko haupo kabisa. Kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mimi nakushauri shogangu, mimi kwa swala kuua hapana. Siwezi kukupa shilingi 30 ukaongeze ndio kwa mganga ukaue. Maono ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba akutendea baya usimlipe baya.
Waache nao waone uchungu kama nilivyoona mimi.
Mwenyezi Mungu anakuambia je? Anayekutendea baya usimlipishe baya. Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, mpende upate kuona mama yako baadaye. Huwa jambo la heri linakuja kwa taratibu.
Shoga yangu, hayo mambo
Jambo la shari linakuja haraka haraka.
unajua mzee ni ofisi inabidi iheshimike.
Usiniambie lolote wewe. Ofisi yenyewe tumejenga wenyewe hii ofisi, usione hivi. Sisi tumejenga ofisi hii kwa kutaka haki. Ndio maana tukakuleta wewe, tukakuna wewe mtu mzima utatusaidia kwenye matatizo yetu. Na vizuri tu mtihani wa kwanza umeupata wa kwangu mimi. Mtihani mkubwa kupotea kwa mtu. Kupotea kwa mtu si mchezo jua wewe. Wewe unataka ujinga ujinga mimi. Kuongea kila rahisi rahisi ndio mtoto hapo. Au wewe mwana nzuri tu unataka kuongea mambo mengine.
Mzee wangu huko na kitongo na hasira kali mzee wangu.
Mimi usiniambie ujinga kama huo. Nakwambia hivyo. Usiniambie.
Sio na hasira mzee wangu.
We. Mimi kawaida yangu hii. Tangu mtoto wangu apotee kwanza usingizi wenyewe sipati. Nikwambie hivyo. Sasa leo kuja kuniambia maneno kijinga jinga. Mwenda wazimu mwenyekiti mwenda wazimu kweli kweli wewe.
Mzee wangu mbona umefikia mbali sana? Mbona sikia tu kuongea maneno kama hayo mzee wangu?
Pumbavu. Na wewe mzungu wewe. Mtoto wangu usipopatikana wewe. Hey, utakiona cha moto.
unavyoshindwa kunipa hiyo hela unategemea naipata wapi? Wewe ndio rafiki yangu wa karibu. Mbona mnanitesa kiasi hicho shoga zanguni? Tunacheka siku zote, tunacheka, tunasaidiana kila kitu. Hivi ili mnashindwa kunisaidia? Hivi kwa kusema na marafiki mimi? Kweli?
Mimi sikubali kabisa swala la mganga, mimi sitaki. Maono yangu yanavyoona.
Na habari
Umeelewa? Naona kwamba huyu kijana yupo na hajafa. Pia kuna swala la serikali hapa kwamba limeingilia kati. Tusubiri kwanza tuangalie tupa majibu gani.
na hayo mambo unayosema ni dhambi.
Kuwa na subira bwana.
Hayo mambo, habari ya dhambi, nitaikuta kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa nipo duniani lazima nitimize shoga yangu.
Hakuna. Haitakiwi msamehe mtu 7 mara 70 mpendo wangu. Mwenyezi Mungu anakuambia uwe na msamaha katika nafsi yako.
Shoga.
Hataki mambo ya kumtendea kumlipisha mtu baya. Dhambi. Anayekutendea baya mpende, mchekee.
Nadhani mmemsikia mzee. Jinsi gani amekuwa mkali, anapamba moto na jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa. Unajua usipokuwa makini na kunyoosha maelezo, ukianza kuogopa utajikuta tayari kesi imekuwa ni kubwa sana kwako wewe.
Sikia mwenyekiti, sitaki unibebeshe kesi ambazo hata sizijui. Umesikia eh? Kwa kumpamba mtu ni kesi. Ni kosa. Ni kosa kumpamba mtu?
Kumpamba mtu sio kosa, ila tayari watu wameangalia kwamba mtu wake wa karibu ni nani. Unajua sisi kama serikali huwa tuna vile vitu ambavyo tunaangalia. Wewe ndio ulikuwa mtu wake wa karibu, na kwa mara ya mwisho inaonekana ulikuwa naye wewe, na ndio maana nimekuta kwa taratibu baada ya mzee kuondoka, nilitaka tumuone kidogo angalau tutete, ili angalau unipe mimi nianzie wapi na niishie wapi.
Sasa somo tena afadhali nimekuona. Maana nikiona kutafuta kama udi na uvumba. Sasa leo nimekuona mserikali ninavyokujua na wewe kazi yako huwa haiharibiki. Mimi mtoto wangu kama ninavyokuambia, mtoto wangu amepotea siku ya harusi. Yaani siku anaolewa, anaenda kupambwa ndani, basi ndo hapo hapo kapotea.
Sasa ngombe kitu kimoja mzee. Nataka uelewe kitu kimoja.
Nasikia.
Naona ndio maana nilipokuja nikamtangaza bwana mdogo. Unaona bwana mdogo hapa? Huyu sio kama ni mgambo kachukua ni askari wa kawaida kawaida. Huyu ni askari alipotaka kupita huyu alifanyia operation. Wewe muona huyu ana moyo. Ba.
Mtume Muhammad.
Ina maana kwamba kitu ambacho kinaitwa huruma hana.
Ndio maana
Ba. Ushanielewa? Sasa huyu unavyomuona ni kwamba zoezi letu linaenda vizuri sana. Sasa bwana mdogo, kamanda, naomba utangulia kwenye eneo husika.
mambo yamekwisha.
Uangalie direction zimekaje kaje. Sawa? Sawa. Umakini. Sawa. Umakini. Sasa kiongozi. Sasa unamwona yule pale? Yule pale sisi tumembeba kwa kazi moja tu kule jeshini. Yule akiminya ti Anapiga ushuzi maadui wote wanasambaratika.
Bah.
Shughuli hiyo tu. Yaani kipiga ushuzi tu, hata kama ukiwa umebeba mabomu kiasi gani, yanasambaratika.
Huyu amekuwa kama ndudu gani unajua yule? Kicheche. Kuna ndudu kicheche yule, kama unakwenda na mbwa kule polini kwenda kunitafuta. Basi lelelele, basi yule akijambo uchuzi tu pa. Ba! Mbwa wote pua juu. Kila mbwa na njia yake. Kwa hiyo na wewe umepata mtu huyu.
Unavyomuona yule. Sasa huyu ndo kabeba mabomu hayo. Shughuli sio ndogo hii. Sasa nikwambie mzee wangu, zoezi lako limekwisha.
Tume Mwamadi.
Nikwambie kiukweli unaniona hapa, hata serikali imesimama hapa ndani. Yaani hapa hakuna kilichobaki. Ina maana hapa uko na mtu sahihi ambaye amekuja kufanya jambo lake kwa usahihi na hakikisha linakwenda vizuri, kila kitu unampata hata mwanao. Cheni sasa ni mzee.
Nimekubali somo. Nimekubali somo.
Tengeneza wepesi. Mwanao mzee uko sawa.
Mimi hakuna tatizo mimi na wewe. Na ndio maana nikikutafuta wewe somo, wewe nikikujua wewe unaweza kazi hii, unaiweza kazi hii.
Mzee uko serious katika hii?
Ba, nifanyeje tena?
Hii nini? Mzee uko serious katika hii?
Ba, niseme nini tena? Unataka niseme nini somo hapo?
Sasa maji ya kunywa? Sasa acha nikanywe maji mwanao utampata kesho. Uko serious mzee?
Somo ngoja, somo.
Sasa ngoja hii nini?
Somo subiri basi bwana wewe, subiri.
Hii nini?
Wewe unataka nifanyeje mimi ndugu yangu?
Yaani
Nikupigie magoti basi kwanza. Sasa kumbe kuna nini?
magoti. Kama magoti nimepiga sana jeshini.
Kama nimekosea basi niambie nimekosea.
Ongeza mazingira mzee.
Nimekosea. Somo hilo ndilo la kusema tu. Mimi nina shida. Nisaidie.
Mtoto mtoto kama utoe hela yako kununua bata.
Somo bwana, kwa nini mimi na wewe tunahusuliana nini? Ba. Yeah.
Sasa sikia. Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Ulana.
Olana. Okay. Na yule ambaye tunaenda kumkamata?
Yule mjinga. Yule anaitwa Lukamba.
Wewe bwana mdogo. Jilete mwenyewe. Changamka mwenyewe, yani usitake kutumia nguvu. Kwa mazingira. Tulia. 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 Nakwambiaje? Peleka peleka hiyo. Kwa nini tusiongee afande?
Afande, afande. Mimi ndio mwenye kesi bwana. Afande, kuna nini mbona sielewi?
Tembea dogo, tembea. Tembea, tembea.
Wewe.
Sasa kuna nini jamani?
Tembea, tembea.
Mbona mimi nataka niongee na
Tembea. Wewe. Simama.
mimi nataka tuna nini?
Afadhali nimekuona. Nini kimetokea huko?
Kutokea wapi?
Mwenzenu kashakamatwa huko.
Mwenzetu? Nisikilize wewe. Mimi sina mwenzangu yoyote aliyokamatwa kwa sababu sihusiki na chochote. Kwa hebu chunga maneno yako au unaongea.
Sikiliza Shalaiza, nikwambie. Kama inawezekana mrudishe tu yule binti, kwa sababu mimi naogopa kuuliwa, hata kwenda jela pia.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Hivi unajua ninapokisikia hayo maneno yako unaongea, sijui atakufanya kitu gani. Sasa kitu ni hiki kimoja cha kufanya. Tumeshalianza hili. Jitahidi tulimalize. Usione hata unamiliki mali wewe. Usione hata unamiliki pesa. Pesa inahitaji roho ngumu. Hebu potea.
Pia
Utaniambia nini? Nini unataka kuniambia nikakuelewa? Nini?
nisaidie mkuu, mimi ni kijana najitafuta bwana, nimeshahangaika sana, nishatumia gharama zangu nyingi sana.
Eh?
Mimi ndo nimekuja huku kwa ajili ya kuoa, alafu mimi ndo napata tabu kiasi hiki bwana. Yaani mimi nimetoka na huyo mwanamke mjini, nimetoa gharama zangu, nimetoa mahali, kila kitu, lakini leo nakuja kuambia bi harusi amepotea na bado tena anaendelea kunyanyaswa kama hivi.
Okay. Kiongozi, niachie distance kidogo, kuna vitu naviona juu yake. Ni moja vya undani, vya undani sana.
Nisaidie afande.
Sasa nisikize kijana. Umeelewa? Wewe nisikize bwana. Wewe bwana mdogo, tatizo lako ni papa hazitakusaidia. Shanielewa? Wewe una umri mdogo sana sana, bado wewe ni tegemezi. Shanielewa? Sasa wewe bado ulikuwa unatafuta unajitafuta pale, familia inakutegemea, uongo uongo?
Kweli.
Haya, ulikuwa unataka kuoa ili uweze kuwa na familia, uongo uongo?
Kweli.
Ulitaka kuoa ili upate watoto, uongo uongo?
Kweli.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona yule askari? Yule askari yule anakuwa na askari tu. Nikikuacha naye anakubaka. Unaangalia nini wewe? Wewe ni jangili, katili, gaidi. Shanielewa? Sasa atakuharibia maisha yako zaidi. Na sasa mimi ninachokiona ni kwamba wewe kama ni kweli unabidi ujitafute. Shanielewa?
Sawa.
Sasa fanya kweli.
Afande, nisaidie bwana.
Nikusaidiaje? Nikusaidiaje na vitu wewe nisaidie. Utafuta namna gani yangu ya kusaidia? Nikikuachia hapo ujue wewe umepotea. Shanielewa? Sio unanielewa?
Sawa. Unajua nimeshatumia gharama nyingi afu mazingira yangu yamepungua. Unasikia?
Sasa sikia, unasikia? Usikize vizuri sana. Hapo kwa makini. Ndio unazo unaona.
Ndio.
Unaona hichi kibaba hiki? Hichi kibaba ndio kilichomkamata Idi Amin. Idi Amin alikuwa ashatukimbia. Naambia alibakiza kisigino tu, jamaa kikamata kisigino kikavuta ndani. Ushanielewa? Sasa nisikilize.
Yaani ameshika kisigino.
Akamrudisha ndani. Idi Amin ndio nene wake wote kikamng'ang'ania hichi kibaba. Wewe kaka, kinafunguka. Kinafunguka hapa inabidi uwe na mbio kweli kweli. Ukizembea tu mimi simo.
Kwa unamaanisha nikimbie?
Ushanielewa? Au uchomoke tu. Ushanielewa? Ukienda hivyo atakudaka, tumia akili. Yaani hapo ningemwambia kama tumeweza kuhojiana. Pindi anakuja leo ndio unachomoka. Akikudaka mimi simo. Nikikwambia chomoka, jitetee, tafuta namna fulani ya kufunguka. Kikikudaka mimi simo. Yaani sasa sasa. Sasa. Sasa usikie. Usiende mbele unakokwenda huko atakukuta. Inabidi urudi huko huko mpite kibati. Kama nikisema nini, kama ndio mtapande mnapishana. Kamanda. Na tayari jamaa nishamuoja hapo kidogo. Kamanda, kamanda. Utajuana wenyewe pumbavu sana. Je, basi tamuua hicho. Tajua chenyewe.
Usiniambie unaenda kwenye mambo yako ndugu yangu. Usiniambie mume wangu kama unaenda kwenye kahawa. Hivi ninavyotembea hivi natoka kijiji cha pili kwenda kumtafuta mtoto. Tunalala pamoja, hatuongei kuhusu mtoto, unanyamaza kimya. Sasa hivi unanyanyuka, nimekuacha umelala.
Sikiliza, hebu sitaki kulendenda lendenda. Usiongee kwa kulendenda. Sijawahi kukunyoshea kidole hiki cha mkono wa kushoto, hiki cha kwanza mavi hiki. Kidole cha kwanza mkono mavi huu, sijawahi kukunyoshea. Ukiona hivyo sasa ndo ninakudharau sasa.
Kwa maneno yako ulionayo.
Naanza kukudharau. Kwa ujinga wako, kwa sababu mimi wewe unaona ukubwa wangu wote huu. Mimi nikiamka asubuhi nisifanye kumtafuta mtoto wangu, eti nikiende kacheze kahawa hiyo tamu sana.
Kumbe unaenda wapi hapa?
Kwanza peke yako yule mtoto.
Unajua
Alafu ngoja, usilete ujinga asubuhi asubuhi. Wewe unaona mimi nikitoka wapi saa hizi? Mimi nikienda kwenye kahawa, wewe unaona mimi kahawa tamu kuliko mtoto.
Baba Olana, mimi nakujua hauna taba, tusigombane. Tusigombane Baolana.
Lazima tugombane kwa sababu sasa hivi utakunipata kichwani mimi wewe. Kwa nini ukifanya hivyo?
Natembea peke yangu, natembea peke yangu.
Mtoto wangu kizaa peke yako.
It's all about the hero today. Teacher son, what up? Teacher son, what up? Nah, me. Come on.
Ben, you murdered this.
Kijana, kijana, kazi yako nimeipenda sana. Kazi yako nzuri, upo vizuri, upo vizuri sana. Kazi yako nimeipenda sana, na kama nilivyokuambia mwanzo, kule nahitaji ile kazi yangu ukaifanye vizuri sana, uende ukaitende kazi yangu inavyotakiwa 100%. Na yule mtu nilikwambia, hakikisheni kwamba ananifikia akiwa hai.
Hivi wewe alikuwa anakupa sauti hiyo nani kwenye kijiji hiki? Nataka nikuulize swali.
Ni wewe umenifundisha.
Watu wanakwenda unyago wananiogopa mimi, wanakwenda unyago wananiogopa mimi Makonde.
Wewe umenifundisha.
Wewe hii kakupa nani wewe jaulie kuongea na mimi na hiyo amesimama wima. Umesimama wima mtoto wa kike.
Kuogopa si kitu, tafuta mtoto.
Wewe nakwambia usiniambie ujinga ujinga kama huo. Nitakusaidia wana kijiji.
Unathamini kahawa kuliko mtoto?
Wewe mpumbavu kweli wewe.
Ndio mimi mpumbavu kwa sababu nahangaika.
Tena sijawahi kukwambia maneno machafu, leo nitakwambia maneno machafu.
Hapana, hapana bana.
Kwa nini ukinifanyia vipi?
Ongea tu kwa mtoto.
Wewe nakwambia usiniambie ujinga ujinga kama huo. Nitakusabua kibao sasa hivi, sijawahi kukusabua mama Ulada. Mjinga mkubwa wewe.
Usinipige baolana kwa sababu.
Nakupiga, sijawahi kukupiga lakini leo ninakupiga.
Kwa nini unipige? Najua kinachoendelea kuhusu mtoto.
Tumpate huyo mtoto.
We ni mwanaume, baada tukae tuangalie mtoto tunampateje.
Mimi sasa si mwanaume tena.
Na bora mimi ningelizika mwanangu kuliko mtoto wangu kupotea kiasi hicho.
Sasa hivi sikiliza Mama Olana. Mimi sasa si mwanaume tena. Kwa sababu ule mtoto umezaa peke yako. Umezaa peke yako mtoto ule, nataka nikuulize.
Haujaelewa, ungelikuwa unajielewa, ungelikuwa unanyanyuka kwenda kutafuta mtoto.
Sio lendenda lendenda tu. Mtoto tumenengemuka wote ule, tumenengemuka.
Hivyo kama nimeweza kukuamini, naomba nawe ukanifanyie kazi yangu kwa uaminifu, ukaitende kwa nguvu zako zote. Pesa ipo ya kutosha, utapata pesa, nitakupa pesa ya kutosha na nitakupa na bonus zaidi. Kwa kikubwa, nenda kahakikishe kwamba unafanya kazi yangu vizuri, mtu wangu nampata kwa wakati tena.
Haina shida Baolana, nitatafuta peke yangu kwa sababu mimi ndio mwenye machungu ya mtoto.
Msungo we.
Wengine wana machungu kabisa na mtoto, we huna.
Msungo mkubwa. Sijawahi kukwambia neno kama hilo kubwa, lakini leo ninakwambia kwa sababu wewe wenda wazimu. Umenengemuka peke yako.
Ningelizika mimi, ningelizika huyu mtoto, najua kabisa kaburi la mtoto wangu lile pale kuliko yule mwanaume nilozaa naye.
Mimi sikuwepo wakati huo.
Najuta kabisa kutafuta watoto na wewe. Najuta kuzaa na wewe.
Nyinyi wanawake watu wa chini kila siku mnajua wenyewe. Nyinyi watu wa chini, sisi watu wa juu.
Na kuhusu hilo bosi, ondoa shaka. Kazi yako nitaifanya inavyotakiwa na wewe mwenyewe utafurahi. Sinaga kazi mbovu.
Una lolote?
Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam mwanangu.
Samahani.
Bila samahani.
Nimefurahi sana tumekutana kwa sababu nilikuwa natafuta nafasi ya kuja nyumbani kwenu. Kiukweli naumizwa sana na kile ambacho anakifanya baba yangu. Baba anaamini kwamba mimi nitakuwa nimehusika na swala la Olana.
Eti?
Yaani kile ambacho amekifanya jana kimeniumiza sana moyoni mwangu. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa na dhamira kubwa sana ya kuungana na familia yenu. Na Olana ni mwanamke ambaye mimi nampenda. Tulipanga naye vitu vingi sana. Nisingeweza kufanya mpango wa kuhakikisha kwamba yeye anapotea wakati mimi ndio nimeanzisha hili. Lakini inaniuma sana vile ninavyoona baba amekuja nyumbani jana, anakuja na askari wanakuja kunikamata, ananizalilisha.
Unasema
Kikweli mimi moyo wangu naumia sana.
kakukamata jana?
Ndio, amenikamata na kunizalilisha mtaani.
Mungu wangu.
Kiukweli nimeumia sana. Mimi sina dhamira mbaya na Olana.
Mume wangu mimi simuelewi. Sijui mume wangu amekuwaje baba Olana. Kila siku tunakuwa tunaongea jambo hilo hilo. Yaani kama amechanganyikiwa, kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa, simuelewi. Na kwani hakunishirikisha na hajaniambia. Sasa hivi ndo naniambia. Sana kukamata kwa sababu gani?
Baba naamini kwamba mimi nimehusika. Mimi ndio nimelianzisha hili. Mimi ndio nilipanga kumuoa Olana. Ilikuwa ndoto yangu. Tulipanga mengi mimi na yeye. Nisingeweza kufanya mpango wa yeye kupotea. Na mimi niamini kabisa kwamba naenda kuanza maisha yangu. Inaniuma sana kwa sababu sijui Olana yuko wapi mpaka sasa. Tafadhali naomba msiamini kwamba mimi ndio nimehusika.
Alafu hajui tu. Baada wewe angekushirikisha. Na nilimwambia kabisa yule kijana achana naye kabisa. Yule kijana alikuwa anampenda mwanangu. Alikuwa anampenda sana Olana. Na walikuwa wanapendana. Hawezi kufanya hivyo. Mimi ninajua wana kijiji tu. Asikutuhumu kwanza ili wewe tungelisaidiana mambo yetu yakawa, jambo letu likawa ndo hili moja. Ina maana wewe ndo tungesaidiana kumpata mtoto. Pole mwanangu.
Asante sana.
Pole sana.
Nikuahidi kitu.
Ndio.
Tapambana mpaka Olana atapatikana.
Asante mwanangu, naamini.
Asante mama.
Tuko pamoja. Pole mwanangu.
Asante.
Pole sana.
Ninajua ujio wako na pia najua kama una mzigo wangu, ila nakupa masaa 24 baada ya biashara hii hapa, usiwepo tena wewe na wenzio katika eneo langu mimi. Maana tatizo hili limekuwa ni sugu, na endapo utapozungumza kwamba ni 1 2 3, basi shughuli itakuwa ni kwako pamoja na wenzio. Leta mzigo.
Na najua issue nzima yote unaielewa. Isipokuwa mimi baada ya kufanya uchunguzi wangu nikajua huyu bwana kwa sababu ni kamanda mkubwa na nyie huwaga mpindishi. Ndio maana nikaamua kwanza kukutoa kule ofisini nikulete kwanza huku ili nizungumze na wewe, nikiwa nina maana kwamba ili jambo liko chini ya uwezo wangu mimi. Na ndio maana nikajua tayari hapa kijijini tayari mambo yameshakuwa moja mbili tatu. Huyu kamanda wacha nimtoe kule nizungumze na wewe. Bwana, hapa nilipo nimekuleta huku nikiwa na maana kwamba kuna bahasha yako. Vita ya mapenzi huwa haishi kwa kutumia bunduki, gobole wala nini. Ni maneno tu madogo madogo, ujanja ujanja hapa na pale, amekuwa amekwisha tayari. Mimi nadhani hili jambo nilikuacha kwanza wewe kwanza uzunguke kijijini hapa, usikilize mlolongo. Nadhani picha kamili umeshaipata. Kwa kuwa picha kamili umeshaipata, mimi hiyo kesi iko chini yangu mimi. Kwa ni jambo zuri ambalo naelewa jambo lote kila kitu.
Msima mwenyekiti. Mwenyekiti, katika hili usilete longolongo. Yaani wewe baada ya kugundua nikafikiria umenitoa ofisini labda kuna kitu unataka kuniambia hapa. Kumbe hapa unakuja kuniperemba peremba. Una swala la msingi la kuniambia. Sasa naomba unisikilize. Hapa ndipo nimekuagizia defenders mbili. Yaani unapelekwa kama magaidi wengine. Kama vita mapenzi ishakuwa vita la yake ni makamanda kuingilia kwa ajili kunusuru ili vita isitokee. Na ngwambie taarifa yako mwenyekiti. Hii safari tunakwenda kucheza na sehemu ya vinyweleo. Yaani tunaanza na nyusi sehemu bwana ambapo unajua kuna vinyweleo ndio tunapokwenda kucheza napo. Ili ujue wewe ni mtu umesaidia serikali. Na wewe kesi yako ni kunyongwa.
Sasa sikiliza kamanda, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wala haitaki kuwa na hasira wala nini. Ili jambo nishakwambia tayari, nimekutoa kule kuleta hapa nikiwa na maana kwamba bwana, mimi nina mzigo wako. Na bahasha yako ambayo ilionona.
Ngoja wewe. Na maana kuna hela.
Sina, nimekwambia kuna mzigo hapo wa hela nimeandaa ndani.
Ana maana kabisa hiki kijamaa kijeba kilipitaji kwa wananchi, mbona kijamaa kifupi kifupi?
Sisi watu wafupi ndio maana tuligundua ngazi, ndio maana tukaambiwa tuna akili nyingi sana kwa sababu hiyo.
Kumbe una akili sana.
Shida iko wapi tena kamanda wangu? Sasa mimi niseme kitu kimoja, niko tayari kutekeleza wajibu wangu, lakini nao sasa kijiji kizima kikapata taarifa hizi kwamba kuna moja mbili tatu walifanya hivi na hivi. Mimi mwenyekiti Hussein ni jina kubwa sana, Hussein Kindamba. Wananitambua tu kama sifanyagi mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo na wewe uwe makini, ila naomba nipe dakika mbili nikachukue mzigo na kuletea.
Bana hivyo, changamka. Bana Kindamba, uko vizuri sana.
Yes, serikali kubwa. Naam. Sana.
Mwenyekiti, samahani. Njoo. Bwana Kindamba, tembea yako. Mzunguko wako. Jinsi unavyotembea inanitia shaka kidogo kama unaweza kunitoroka. Naomba tuongozane.
Ina maana wewe uniamini kamanda?
Bwana, wasiwasi ndo akili.
Wewe huniamini mimi?
Wasiwasi ndo akili, tuongozane.
Mimi ndio Hussein Kindamba mwenyekiti ambaye sijawahi kufeli mambo yangu.
Katika hili nimeshaka na wewe tuongozane. Kwani kuna ubaya gani? Tuongozane. Utajua kama ipo na kama hela ipo ujue unacheza na defender.
Na kijiji wewe?
Oye.
Na kijiji wewe? Oye. Nashukuru sana na kijiji. Sina haja ya kujitambulisha, nadhani hakuna asiyonijua mimi. Ila nishukuru sana kwa kuitikia wito. Ni sifa kijiji chetu hiki hapa. Najua wakati kama huu hapa ni wakati wa masika. Mvua zinanyesha, watu wako mashambani kutafuta riziki, lakini mmeacha shughuli zenu za kilimo na nini na hadi mmekuja kuitikia wito huu. Niseme niwashukuruni sana na pia nikupeni sifa, jipongezeni kwa kupiga makofi kwanza kabla yote. Wanakijiji wewe! Oye! Wanakijiji, hapa nilipo mimi nina uongozi ambao uko hapa. Hapa nina mkuu wa kituo, huyu mkuu wa kituo Mwandiga Jemedari. Mheshimiwa, ningependa je kuwasalimia wanakijiji wenzangu.
Oye! Amani ipo? Ipo. Kuna mtu kaiba au kaibiwa? Hamna. Usiongee hamna kabla hujajisearch. Kama ukionekana kitu cha mtu tunakubeba. Nawahakikishia nipo kwa ajili ya usalama wa wananchi. Na kwa niaba ya mwenyekiti, kila zoezi nadhani litakwenda vizuri.
Sawa.
Serikali ipo hapa. Makofi kwangu tafadhali.
Amani ipo, lakini nisingependa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, amani ipo.
Hivi wewe kule ndenda hiyo mwenyekiti, kuna amani gani hapa? Hapa kuna amani hapa kutuleta hapa kutuweka watu wengi kwa namna hii. Eti kujifanya hapa kuna amani. Wakati mtoto wangu mimi kapotea. Wewe unasema kuna amani, amani itoke wapi? Hakuna amani. Bwana wewe, usilete ujinga wewe mwenyekiti wewe. Wewe kila siku unikoroga koroga akili mimi kwa nini wewe?
Ngoja nikutolee mwani kwanza kuone vizuri maana wewe jinga jinga hivi kusema hapa kuna amani. Kwa sababu leo umemuona serikali hapa. Hivi hapo hivyo wewe unajua kuongea kutendenda tu. Wewe hujui kama mtoto apotea hapa. Mtoto wangu amepotea mpaka leo hajaonekana. Wewe unasema eti amani ipo. Amani ipo kwa wapi? Nini? Jinga kubwa wewe. Una lolote wewe? Wewe unataka kuniambia nini?
Kiongozi mkuu, nisema hivi kwamba ndio maana tuko hapa. Shanaelewa? Kama tuko hapa ni kwa sababu amani itakuwepo. Labda nisisitize. Okay. Amani ipo ya kutosha. Sio ni kiongozi? Yaani tutakachokihakikisha ni kwamba kama hata kuna kunguni au kuna mtu kaibiwa, ni ya lazima atarudishiwa. Sio naeleweka? Na atapewa haki zake za msingi. Kwa hiyo hatujaja hapo kucheza, anaongopa mwenyekiti.
Sasa hii.
Kwa hiyo kila mmoja ambaye anadai haki yake ya kimsingi atapewa. Uongo kweli? Waye waye!
Oye!
Fagilia kiasi gani, sema wawa.
Wawa!
Anze kuwa na amani. Kuwa na amani, kila kitu kitakwenda vizuri. Kuwa na amani. Sasa wananchi, kwa nini?
Ndio.
Kuwa na nini?
Na amani.
Kila kitu kitakwenda vizuri. Inaelekea umeharibu sana. Umeharibu. Naomba nisikize. Ukiona hadi wananchi wanakutana hadharani, kuna mara umekunywa. Sasa nirekebishe. Sasa pigia mimi nilipopigia.
Wananchi wewe. Nashukuru sana wananchi kwa kuwa tulivu. Nadhani kama nilivyowaambia kijiji chetu kina amani na haya nimewaleta watu kwa ajili ya kutuliza utata ulioko hapa. Baada ya kumtambulisha kamanda mkuu wa kituo cha Mwandiga na yeye kuzungumza mawili matatu na kijiji, sio mbaya nikamkaribisha na kamanda mkuu huyu hapa, maana huyu ndio mtuliza usalama na muangalia amani na kila kitu. Kwa jambo lote linakuwa limetokea katika kijiji chetu au sehemu yote kitengo, yupo kamanda mkuu. Kwa ningependa naye ajitambulishe au angalau aje kuwasalimia na kijiji.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Tuko pamoja.
Wanakijiji, kama nilivyowaambia, hapa kuna amani. Ndio maana nikaja. Haya, inuka.
Jamani wanakijiji wenzangu, si mnajua kuna mwenzetu aliyepotea?
Ndio.
Ndio. Jana wakati tunachota maji kisimani, kuna mdada tulimkuta akasema anajua bibi harusi alikofungwa.
Wewe,
Kweli?
Hey.
sema kweli.
Kweli.
Nani huyo? Nani?
Wewe bibi, wewe binti. Kama nisikize. Kama ndo maana tuko hapa na tunazungumzia swala hilo kwamba kama kuna tatizo, ndo maana tuko hapa kwa maana kulitatua. Wewe binti, kama una uhakika, kwanza muogope Mungu. Una uhakika na hilo?
Ndio.
Naomba nisikize. Ushanichanganya. Kwanza kitendo cha kuambiwa yupo nimeshachanganyikiwa. Ushanielewa chapagawa. Sababu ni nitaonekana kwamba siwezi kufanya kazi ya serikali vizuri. Nitaonekana kwamba na mimi nipo katika hii. Kwa mzee, hili swala la huyu mtu nataka apatikane. Bibi anajua alipo. Una uhakika? Sasa kama una uhakika, hili ni swala la moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunaongozana jua hilo swala. Bwana kamanda, naomba tuongozane. Naomba tuongozane. Hatuwezi kukaa. Jamani, kwa na amani. Jamani, kidogo kidogo.
Lazima apatikane.
Kidogo kidogo. Kidogo. Ah, tuondoke. Haya, twende. Kidogo jamani, tafadhali. Jamani, nasema hivi. Dakika moja. Jamani, iko hivi. Tumekuja kumhoji shahidi, lakini shahidi bahati mbaya anaumwa. Hatumuwezi kumhoji shahidi ambaye anaumwa, tunaweza kusababisha madhara mengine. Hivyo basi, sisi kama watu wa usalama tuombe tumwache kidogo apone, ndio tuweze kujadiliana.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Wanakijiji, naombeni muwe watulivu.
Haiwezekaniki mwenyekiti, tukia tukapotea.
Lengo tumekuja hapa kumuona mgonjwa Ili tumuulize tupate ushahidi kwamba ni yeye amemuona hajamuona. Kila mmoja anamuona mgonjwa huyo hapo yuko tabani. Utamuuliza mtoto mgonjwa kama huyo hapo yuko tabani?
Ataongea nini huyu?
Eh?
Ah, sikiza mwenyekiti, nisikize.
Ataongea nini?
Yaani iko hivi, baba anasema hivi. Najua nimetumia uzalendo sana sana. Nimeonekana ni uzalendo wa ndani. Sasa mama, nichukue nafasi yangu ya kuwa mtu wa usalama. Ninawaomba kwa kuwa mtaki kwa hiari yenu nitumie nafasi yangu. Naomba nitoe dakika 2 mtawanyike.
Itakuwa bana, toka bana, tokeni bana.
Afande, cheza nao, cheza nao. Afande, fanya kazi yako.
Ooh, ah, lolo vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi.
Shalaiza.
Mtaani hapa kaliki kabisa.
Nini tena?
Hey. Sio mtoto, sio mkubwa. Kila mtu tayari anajua hili swala kwamba tayari lishafanyika.
Tunafanyaje sasa?
Nimeshamalizana na mwenyekiti. Tumepewa masaa 24 tu. Tunatakiwa tusiwepo hapa, tuondoke.
Kwa hiyo
Inabidi tufuate maagizo. Lakini kitu kimoja wazee, huyu binti atakufa kwa sababu toka tumkamate hataki kula kabisa.
Niiche mimi. Atakula.
Vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita.
Umegoma kula. Toa ile dude lako hili. Kula. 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 Kunywa. Shika kula. Kula. Wewe unanijua vizuri. Mimi naitwa Wanko. Sina masiara. Kunywa.
Kwa. Listen mwanangu. Utamuumiza tu bure huyu. Alafu unajua dili lenyewe tujamaliza babu. Achana naye. Sawa? Achana naye babu. Achana naye.
Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi. Bure kuja kugombana, haya mapenzi ya vipi?
Mfunge wewe. Funga funga.
Ukweli unafichwa, uongo hadharani.
Owe kimya wewe. Hebu kimya. Owe we.
Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita, vita ya mapenzi vita, kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi vita, ni lini takwisha?
Tulia wewe.
Vita, vita ya mapenzi vita, oh no.
Salama.
Ndugu zangu, nimekuiteni hapa, lengo ni kujenga na sio kubomoa. Kijijini kwetu hapa tumekuwa hatuna sifa kama hii ambayo iliyotokea hapa karibuni. Nadhani tumepotelewa na binti yetu. Maana ninaposema binti yetu sio pekee yenu wazee wangu. Mimi pia ni mwanakijiji wangu, kwa sababu nilikuwa ni tegemezi kwangu mimi. Maana imekuwa ni msiba ambao sio na maiti. Yule binti nadhani kwamba imekuwa ni gumzo kitaani hapa. Lakini tumejaribu kufanya uchunguzi huku na kule, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kwamba pengine tunaweza tukapata suluhisho ya huyu binti.
Lakini imekuwa ni mtihani kwetu sisi. Na alitokea binti fulani hapo jirani hapo karibuni hapo kwa mzee Kamana, si kwa mzee Lukubanga hapo, si hapo. Nimefika pale nyumbani kwao, bahati mbaya yule binti tukaambiwa tayari ameshafariki. Ina maana tumekosa ukweli wa jambo hili hapa. Mimi wazee wangu, kiukweli sikupenda familia ziishi katika mgogoro kama huo, kwa sababu naona familia hizi mbili zimekuwa hazina maelewano. Sioni sababu ya kuwa wanapigana vikumbo.
Sikiliza mwenyekiti. Ushaanza kulendenda lendenda, ushaanza. Hivi wewe kuniita huko kwa mimi shughuli zangu kuja kuniweka kitabu hapa, nikusikiliza wewe kwa upumbavu wako, si ndio? Hivi wewe unanitafuta nini mimi wewe? Wewe mwenyekiti nakuuliza swali, unanitafuta nini mimi wewe? Wewe hujawahi kuzaa wewe? Una mtoto? Hujui uchungu wa mtoto? Leo unakuja kuongea vitu kama hivi, eti viishe tu kila hivi hivi. Unaniletea silabasi za siasa hapa eh? Mimi sikusoma siasa, nakwambia ukweli. Mimi sitaki hii familia hata kuikaribia.
Mme wangu na wewe.
Sitaki. Na wewe nini kelele hapa? Alafu ninapoongea mimi mwanaume alafu na mwanamke unaongea nini wewe?
Hapana, wametuita hapa ili tulijenge ili hapa liishi. Nini kila siku kelele? Analoliongea mwenyekiti ni haki kabisa. Tuungane na hii familia. Umeona eh? Tutana mme wangu.
Wakati mume wako naongea, wewe ukae kimya.
Hapana.
Nakwambia hivyo. Nisije kuchapa kibao hivyo. Ushanizoea nitakuchapa kibao mbele ya mwenyekiti. Hata
Kwa mstaarabu basi kwenye watu. Unajua anachokiongea mwenyekiti ni halali kabisa. Tukae tuungane na hii familia. Umeona eh? Huyu kijana jamani ni mstaarabu mume wangu. Angelikuwa ni mwanaume mwingine mwingine, vijana hawa hapa asingekuwepo hapa. Hebu elewa hilo.
Sikiza nikwambie mzee wangu, anachokiongea mke wako ni yuko sahihi kabisa, kwa sababu hata tukisema tuendelee kukwaruzana, kupigana vikumbo, kugombana, sidhani kama ita suluhu yoyote hapa. Cha msingi ni sisi tuweze kushikana mikono, tuungane, tujue hili jambo limeshatokea, tunafanya vipi tuweze kumpata ndugu yetu, kwa sababu hapa tushaunganisha udugu eh? Kwa hiyo tukiendelea kugombana hakuna suluhu yoyote ambayo tutaipata.
Kweli kabisa.
Sisi tayari tumeshakuwa ndugu, ule ubani tuliochomwa ile siku tayari sisi ni ndugu, na aliyepotea wote anatuhusu. Wewe nyie anawahusu na sisi anatuhusu, na anayemhusu zaidi ni kaka yangu hapa, mdogo wangu.
Amani ipite na mpeane mikono ili jambo liishe, tuendelee kuishi kwa amani katika kijiji chetu. Tutakuwa tunakuingiana kila hadi.
Haya haya, nashukuru.
Mimi nadhani limeisha hili baba.
Kesi yako imekuwa pasua kichwa hapa kijijini. Wewe ni shahidi, unaona jinsi gani ninavyojitoa kwa ajili ya mambo yako. Nimeacha mambo yangu mengi kwa ajili ya tatizo hili hapa. Alafu jana, ina maana kwamba wewe tangu umetoka mjini huko umezunguka umefika hapa, ina maana hujapata tetesi yote kwamba huyu binti Aisha kutolea barua au vipi?
Ni kweli nimeshaambiwa, tena aliniambia yeye mwenyewe mwanamke kwamba ameshatolewa barua kabla yangu,
Sasa kama umeambiwa na muhusika mwenyewe unapata shida gani? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa kuna mchezo ambao unaweza kaa unachezewa wewe katikati hapa. Na ninafikiria mambo hayo mawili. Huyu binti yawezekana katoroka mwenyewe. Hilo ni la kwanza. La pili pia anaweza kaa ametoroshwa. Na kama atakuwa ametoroshwa, basi huyu mzee bila shaka atakuwa amejua issue nzima kamili ya kuhusu jambo hili hapa. Kwa sababu tunamjua. Ni mengi yanafanyika hapa na anafanya hapa watu wanaelewa. Ina maana wewe umeshindwa kutapeliwa mjini, unakuja kutapeliwa kijijini. Ni mambo ya ajabu hayo. Nataka nikupe story moja ya kuhusu maisha ya kijijini hapa na watu wote walioko hapa. Yule mzee ni mtu ambaye mwenye tamaa ya vipesa pesa hivi. Sasa pengine yule baada ya kuleta ile barua na wewe ulivyoleta barua, ina maana aliangalia sehemu gani ambako kuna mzigo ambao kidogo umenona, akawa ameegemea kule. Na huu mchezo sio kama haujui, kwa sababu tayari mzee hata mwaka jana amekosa uongozi kwa sababu ya tamaa zake za ajabu ajabu. Amekuwa ni mtu ambaye kama mmoja na tamaa kupita maelezo. Kijiji akitaka hata kumsikia kabisa katika mambo kama hayo hapo. Sasa ifikia tu bwana mdogo, yani ufunguke.
lakini mbona mzee ameshirikiana na mimi kuanzia mwanzo wa tukio mpaka hapa tulipofika?
Kijana, umeshaambiwa kwamba kikulacho Kipo ngoni mwako. Narudia tena kukwambia kwamba yule mzee ni mjanja mjanja, ni mtu ambaye mwenye vitamaatamaa. Kwa hiyo kama huku ameshachukua na huku kachukua, ina maana yeye anaweza kujifanya kuwa una ukaribu na wewe, lakini hayupo kabisa na wewe. Kama kuna uwezekano bwana mdogo, nenda kapambane mjini. Kama umetoka mjini na ulikuwa unapambana kwa ajili ya 1 2 3, mbona mjini mabinti wako wengi tu wazuri? Mjini wako mabinti wazuri wameiva. Kama unaona vyuma kule mjini vimekuwa yuzi, achana navyo bwana mdogo, njoo tukupe vyuma vipya. Vipo hapa vimejaa kama vyote.
Unamaanisha nimpige chini huyo?
Sasa kumbe nipiga chini. Mbona hapa kuna Maisara Kibelo wako hapa, eh? Wakina Latifa wako hapa, wakina Mariamu, wakina Fedha, wakina Asia, wakina Nemo wamejaa kama wote. Unapata tabu ya nini hapa kijijini? Na ndio maana kama wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanatuambia kwamba ukiwa na mke mmoja ni sawa na ulemavu. Tena hapa kijijini bwana utafikiri kuna mahurulaini. Sema hukutaka kuonana na wahusika ambao ndio sisi, nitakuonyesha vifaa vipo.
Mahulaini? Mahulaini ndio nini?
Ina maana ni wanawake wale ambao wazuri ambao wanaishi katika pepo ya Allah tabaraka taala kule. Sasa unakuwa na feli wapi bwana mdogo? Na usipokuwa makini utapoteza mengine mengi. Mimi nakushauri kama mimi, toka nenda zako mjini kapambane bwana mdogo, mimi niko pamoja na wewe. Kwa lolote talokuwa niko karibu na wewe. Na hata kama ikitokea kama kuna 1 2 3, tufahamishe, njoo nani sisi wana kijiji. Usidhani mwenyekiti ni mtu wa taratibu. Hadi kupewa wadhifa huu hapa ina maana tayari watu wamechunguza, wameangalia ni 1 2 3. Na ndio maana kwamba tayari mambo unaona katika kijiji yanakwenda vizuri, lakini tatizo ni moja tu, yule mzee mimi nashindwa hata nifanyeje.
Asante sana mwenyekiti. Nakushukuru sana kwa namna ambavyo unajitoa kwangu. Na kiukweli nimekuwa nikiona hekima zako toka mwanzo wa tukio hili. Mimi niseme kwamba nimekuelewa ulichoniambia. Na kila nikijaribu kutafakari naona kama kuna ukweli ndani ya maelezo yako. Kwa sababu hauko tofauti na yale ambayo nimeambiwa na wachunguzi wa serikali. Polisi wameniambia hivyo hivyo. Sasa nitafanya vile ambavyo mmeniagiza. Mimi nimeshachoka hiki kilichotokea. Nimejaribu kujitoa kwa hali na mali. Nilikuwa nampenda yule binti. Na yule binti nilimpa nafasi kubwa moyoni mwangu. Niliamini nimeenda kwenye familia bora. Roho yangu inaumia sana. Ila itabidi nifanye hivyo ambavyo umeniambia. Sasa nitaenda kufikiria cha kufanya.
Ise, muda unaenda alafu tuko nje ya muda sana yani.
Bosi, ni kweli, ila changamoto za polini tu, tuendelee kuwasubiria.
Kwanza kabisa, pole sana kwa kila kitu ambacho kimetokea. Najua ulitarajia vitu vingi sana. Ulitamani siku ya leo unavyoondoka uondoke na mwenzio. Lakini niseme sio ni mipango ya Mungu, sijui ni ya binadamu. Hiyo ni fumbo sasa sielewi. Imekuwa tofauti kabisa. Ninachokusihi tu, punguza mawazo. Kuwa makini huko unavyoondoka mabarabarani huko, sio ukagongwa na gari. Nadhani unajua mimi nakutegemea sana kwa kiasi kikubwa. Tumezaliwa wawili tu na wazazi wetu hawapo. Kwa mimi nakutegemea sana. Usije ukafika huko labda ukaona kwa sababu umekuwa na mambo mengi, labda ukajiingiza tu kwenye ulevi, sijui ukanywa pombe, sijui ukatumia sijui vitu gani. Hapana. Wewe mwachie Mwenyezi Mungu tu. Huwezi jua Mungu amekuepusha kitu gani. Mimi naamini utapata mwanamke mwingine mzuri kuliko hata huyo wa mara ya kwanza. Unanielewa? Kwa hiyo nakusihi kuwa makini sana.
Asante sana dada. Na mimi nimeona mchango wako. Mimi nasikiliza siku zote maneno yako. Na wewe ndio kama mama yangu uliyebaki sasa. Nikushukuru kwa namna ambavyo umejitoa kwenye hili, umehangaika, umepata taabu.
Nimeumia sana, lakini sina jinsi.
Naelewa ni jinsi gani ambavyo unajisikia, lakini kama nilivyokuambia, wewe mwachie Mungu tu. Wanakuambia subira yavuta heri, basi huenda heri ikaleta heri kwenye maisha yako mengine tena.
Nashukuru dada. Acha nikapambane. Ndoto yangu ni kuona ukiwa na furaha na wewe usiwe na mawazo.
Sawa, nitajitahidi, ila nilikuwa nimekuzoea.
Kweli. Mimi sipendi endelee kuwepo huku. Natamani uje sasa angalau tuwe wote mjini hata wiki mbili, wiki tatu.
Kweli.
Ndio.
Kwa hiyo nipaache hapa nyumbani tena mimi tena huko mjini, atabakia nani hapa?
Sina maana hiyo. Huko unaweza tukapata jamani na ndio. Siku moja tukawa narudi kijijini na lori.
Aje kwa aje watu waliojua kuoga huko ataniona mimi kwa mjini wa kijijini jamani.
Wewe dada yangu kodi.
Basi poa, nashukuru sana.
Lakini inabidi uniongeze hela.
Si tushakubaliana awali na tushamalizana?
Ndio bosi, ndio demu nimetoka naye mbali mapolini huko. Na mpaka kumleta hapa sio jambo la kitoto. Ongeza hela kidogo basi bosi.
Ila tulishamalizana nafikiri.
Ndio bosi, tushamalizana. Mimi sio mgeni kwako. Kumbuka kikazi ulionipa ni kubwa sana. Mapolini huko mpaka kumleta hapa jambo la kawaida hilo. Inabidi uniongeze pesa kidogo.
Basi poa. Basi sawa, haina shida.
Fanya hivyo bosi.
Hapa mzigo.
Poa bosi, hapo fresh au sio?
Haina noma.
Baridi.
Oh vita, vita ya mapenzi vita, vita, vita ya mapenzi vita. Oh vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda, hata kutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana. Tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita,